Msanii wa gospel kutoka Tanzania Rose Muhando tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu ametangaza kulaunch albamu yake nchini Kenya. Kwa sasa yuko nchini huko anafanya media tour kwa ajili ya maandalizi ya kulaunch albamu yake. Sasa kuna moja ya radio ambayo amepita na kufanya interview, ambayo interview hiyo imeshtua watu wengi sana baada ya Rose Muhando kuulizwa swali na mtangazaji kwamba umerudi kwenye mziki kwa kasi zaidi kwa sababu ya kurudisha mali zako ambazo umezipoteza. Rose Muhando alionyesha kupaniki na kuelezea kwa uchungu zaidi. Tumsikilize.
Wacha mimi nikwambie ukweli, nina uwezo wa kuimba kama mwanamuziki yoyote duniani.
Mm.
Yaani uwezo ule nikisema nataka kuimba kama fulani, nitaimba.
Mm. Mm.
Na nikitaka pesa naacha wokovu leo na kwenda kuimba muziki wa duniani secular, na nitapata mabilioni ya pesa kama nataka kurudisha mali yangu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yaani nitaondoka hapa, sinataka mali, sitaki Mungu.
Mbona una hasira?
Ngoja niwaambie, swali hili nzuri, lakini swali baya, lakini swali baya sana.
Swali limekupa hasira. Mm. Mbona nimekupatia hasira?
Limenipatia hasira kwa sababu mimi sifanyi hivyo kwa sababu ati nataka kurudisha mali yangu.
Mm.
Hapana. Sikiza nikwambie. Biblia inasema kwanza ufalme wa Mungu, mengine tutazidishiwa.
Mhm.
Ningekuwa nataka mali leo hii nilipougua, nilipopitia kwa mapito mazito, nisingeweza kusimama tena na Yesu.
Mm. Swali uliloulizwa, mbona unalipisha shilingi 50,000?
Ehe. Nalipa 50,000 kwa sababu wakati nimetoka hospitalini na nikiwa hospitalini, Mungu alisema ukipona nikiwa mzima, nirudi nimwimbie tena, lakini nimjenge Mungu nyumba ya kuabudia, sio nyumba yangu wala nyumba ya watoto wangu.
Mm.
Kama nyumba ninazo, hizo zilizochukuliwa nyingine, kama mali ninazo.
Okay.